Ni tarehe 28 mwezi Juni na mwaka 2022. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa siku yako kwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Sasa. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua.
Nami naitwa Nuru Abdulaziz. Mtazamaji, shukran sana kwa kujiunga nasi. Ni siku ambayo tunaangazia masuala ya vijana haswa uongozini. Ni siku ya debe la vijana, na kama ilivyo ada siku hii ya Jumanne pia tuna swali ambayo tumekuuliza. Je, ni sababu zipi zitakufanya umpigie kijana kura kwenye uchaguzi mkuu? Je, ni sababu zipi zitakufanya umpigie kijana kura kwenye uchaguzi mkuu? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NicholasWambua_, @NTV Sasa, @NTV Kenya, na tutaangazia maoni yako mtazamaji. Kumbuka pia kama kawaida huwa tunaangazia masuala ambayo yanachipuka humu nchini. Tukianza moja kwa moja, labda Nick.
Na bila shaka kuna masuala mengi ambayo anajitokeza asubuhi ya leo kutoka kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nakuru na vilevile hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, matukio ambayo tutakuwa nakupa moja kwa moja na wanahabari wetu ambao wako ange kukufahamisha kwa kina zaidi. Hebu ungana nasi kuanzia sasa hadi tamati. Lakini kwanza kabisa, hebu tuangazie baadhi ya haya matukio ambayo tunayatarajia kwa siku ya leo. Kwanza ni kwamba Raila Odinga, mtazamaji, anatarajiwa kukutana na wanahabari hapo baadaye kuanzia mwendo wa saa 1:30 hadi mwendo wa saa 3:30 hivi, mtazamaji, ambapo wanahabari watakuwa na fursa ya kuuliza Martha Karua na Raila Odinga maswali ambayo pengine wanahisi kwamba wanahitaji kujibu, hasa kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Na pia tukiangazia kampeni za Kenya Kwanza, watakuwa maeneo tofauti tofauti. Kumbuka hapo jana walikuwa hapa Nairobi wakizungumza na washikadau wa sekta ya afya. Hii leo Mudavadi na Mutua watakuwa kule Kitui, Muturi na Murkomen watakuwa Pokot Magharibi, Wetangula na Duale watakuwa Turkana na Gachagua watakuwa Samburu Laikipia. Kumbuka kwamba wanajipigia debe tukielekea uchaguzi mkuu tarehe 9 Agosti.
Na vile vile tunaangazia swala la usalama bonde la Ufa, hasa katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka kwamba baada ya watu 6 kuuawa katika eneo la Mawanga, kaunti hiyo ya Nakuru, mtazamaji, leo wakuu usalama wanakutana katika kaunti ya Nakuru kuweza kujadiliana kuhusiana na swala hili. Vile vile kumbuka kwamba mbunge wa Nakuru East ambaye ni David Gikari amekamatwa leo na maafisa wa DCI kujibu maswali kuhusiana na maswala ya utovu usalama katika kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, ni taarifa ambayo Ruth Sarmoi anazidi kuifuatizia.
Na tukielekea kaunti ya Mombasa, kuna warsha ya kazi ambayo inafanyika, ni maonyesho ya kazi ambayo yanafunguliwa rasmi kule mjini Mombasa. Washikadau mbalimbali watahudhuria kutoka Rwanda, Burundi, Tanzania na Uganda.
Naam, bila shaka ni taarifa ambayo Fatma Bugu, mwanahabari wetu, anaifuatizia kutoka kaunti ya Mombasa. Muda si mrefu tutakuwa tunaelekea kule moja kwa moja na tupate hiyo taarifa, lakini kumbuka kwamba katika mdahalo wetu wa siku ya leo, mtazamaji, tumekuuliza hili swali: je, ni sababu zipi zitakufanya wewe umpigie kijana kura kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9? Je, ni sababu zipi ambazo zitakufanya wewe mtazamaji umpigie kijana kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9? Naam, bila shaka tuma majibu yako kwenye @NicholasWambua_, @Nuru_Abdulaziz.
Underscore Abdulaziz.
Bila shaka tuweze kujibu ama kuzungumzia na kuzisoma jumbe zenu kabla ya kutamatisha habari zetu, mtazamaji.
Na mtazamaji, kama ilivyo ada, pia tunaangazia masuala mbalimbali. Iwapo una maoni yoyote kuhusiana na uongozi wa vijana hii leo, wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NicholasWambua_, @NTV Sasa, @NTV Kenya. Lakini pia kumbuka mtazamaji, tuna wageni ambao watatusaidia kuangazia swala hili kikamilifu. Nitakujulisha tu kuhusiana na wageni ambao tayari tuko nao hapa katika studio. Nina Harman Singh Grewal ambaye ni mgombea ugavana kaunti ya Nairobi kwa kupitia kiti au tikiti ya chama cha Safina, na kuna James Njoroge Kahura ambaye ni mgombea udiwani wadi ya Karura.
Naam, bila shaka mtazamaji, vile vile nikumbushe kwamba unaweza kufuata hizi taarifa kwa tovuti ya www.ntvkenya.co.ke. Bila shaka moja kwa moja utakuwa unazipata pamoja na taarifa zinginezo. Tunaanza katika kaunti ya Mombasa kule, kama alivyokujuza awali ni kwamba Wizara ya Leba bila shaka leo inaandaa warsha ya ajira, mtazamaji, katika kaunti ya Mombasa, ambapo viongozi mbalimbali wamekusanyika katika eneo hilo na hasa kutoka mataifa mbalimbali Kenya, Rwanda, Burundi na hata Tanzania. Hebu kwa sasa tuelekee kule na tusikizwe na pia kusema.
Should also look inwards on the opportunities, what we can create, what we can generate locally So that we can save our young people from destitution or poverty. In particular, in the last 10 years, our government has implemented a number of strategies meant to create a better investment climate in the country, hence creating an enabling environment for employment creation. Some of these opportunities have come because of investment by national government and even our devolved system, the county government. We now have many civil and road works, investment in water, investment in roads, investment in our port, our railway system. All these are opportunities, internal opportunities in our country. So as we look forward to other jobs elsewhere to cover extra graduates from our education system, it is also important that we take care of jobs within home. Some of these strategies include reduction in cost of living and or cost of doing business, expanded democratic space, which has kept political risk low, improved governance, simplification of business registration processes. Young men can walk today to business registration center in the Attorney General's office, and in a walk-in, walk-out, they can come up with their certificate of incorporation. All these are facilitation national government is doing to ensure we give our young people opportunities. We have also simplification of business registration, improvement in physical infrastructure that I've mentioned, and these are enablers of business. When we have a good road in Mombasa, Dongo Kundu, Malindi, Mombasa, and the rest of the country, these are all facilitators of business and employment. The last mile connectivity, promotion of science, technology and innovations, and improved ICT. I don't think there is any county in Kenya now without ICT connectivity or interconnectivity. And all these are enablers to our local jobs and business opportunities for our young people. The government has also enhanced the affirmative action funds such as Uwezo Fund, the Women Enterprise Fund, and initiatives such as access to government procurement opportunities. And as we went round, we managed to see two young men who are supported by Youth Fund, who have become employers. One of them is employing 10 young people, others are employing 15 people. And these are cases that we need to profile so that as we do job fairs, we are not just looking at the big employers. We also look at our own, the upcoming, the young, the SMEs. This is where we have the highest number of jobs. In Kenya, we have 18 million jobs. 3 million are formal, me and most of you. The other 15 million are informal. And some of these big corporates started as young, as small as the ones we saw this morning. At the Ministry of Labor, the government enhanced the capacity of NITA to offer relevant industrial skills training and encourage industrial collaboration through curriculum development. And this we have achieved through partnership with the Ministry of Education and recognition of prior learning amongst our young people. I went down about a year ago to NITA in Mombasa here and found many, many people, many, many young people and even average age people who have been doing a lot of things out there, but no benefit of certification. Even when they go abroad without certification.
Hapo ni Simon Chelugui ambaye ni waziri wa leba akizungumza katika warsha ya kazi katika kaunti ya Mombasa. Kama nilivyokujuza ni kwamba kuna wengi ambao wamehusika katika swala hili, lakini muhimu zaidi ni kutambua kwamba basi Wakenya watakuwa wanapokea mafunzo kuhusiana, yani vipi watapata ajira katika mataifa jirani ama mataifa mengine, na hivyo basi Fatma Bogo atakuwa anatufahamisha kwa kina zaidi kuhusiana na warsha hii ambayo inaendelea kwa sasa katika kaunti ya Mombasa. Ni kufahamisha vile vile kama nilivyokujuza ni kwamba mbunge wa Nakuru East Bwana David Gikaria amekamatwa na maafisa wa DCI kuhusiana na utovu usalama ambao unaendelea katika kaunti ya Nakuru, ambapo mwenzangu Ruth Sarmoi anafuatizia hiyo taarifa. Muda si mrefu tutakuwa tunamtafuta Atufahamishe kwa kina zaidi, wakati ambapo vilevile wakuu usalama katika kaunti ya Nakuru wanakongamana ama wanakutana kujadiliana na kuzungumza kuhusiana na swala hili la usalama. Lakini kwa sasa hebu nikurushe kwa mwenzangu Nuru Abdulaziz katika mahojiano ya siku ya leo kwenye debe la vijana. Tunazungumzia vijana na siasa. Nuru.
Naam, shukran sana Nick. Mtazamaji, kama alivyoeleza Nick, tunaangazia suala la vijana na uongozi haswa wakati huu wa siasa tunapoelekea uchaguzi mkuu Agosti 9. Mtazamaji, Nick amezungumzia suala la siasa. Kumbuka warsha hilo ambayo inaendelea kule Mombasa. Swala la ajira ni swala muhimu sana ambalo limeguzwa na ni swala ambalo pia tutakuwa tunaangazia hapa. Kumbuka kwamba wale ambao nazungumza nao ni vijana ambao wamejitosa katika siasa wakati huu au msimu huu wa kisiasa. Watatujuza tu hali ilivyo kwa sasa kuhusiana na hayo. Na tukirejea tu swali letu la leo, je, ni sababu zipi zitakufanya umpigie kijana kura kwenye uchaguzi mkuu? Je, ni sababu zipi zitakufanya umpigie kura kijana kwenye uchaguzi mkuu? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NicholasWambua_, @NTV Sasa, @NTV Kenya, na tutaangazia maoni yako. Tukianza moja kwa moja na wakaribisha sana katika studio. Karibu na mimi ni Herman Singh Grewal ambaye ni mgombea ugavana kaunti ya Nairobi kwa kupitia tikiti ya Safina, na karibu naye kule ni James Njoroge Kahura ambaye ni mgombea udiwani wadi ya Karura, ni kaunti ya Kiambu hapo mtazamaji. Tukianza tu moja kwa moja, labda nikianza nawe Herman. Umeanza siasa wakati huu, mwaka huu, labda umejiingiza kwa siasa mara ya kwanza. Nini imekupa msukumo? Kwa sababu unaona ni vijana sio wengi vile wanataka kujiingiza katika mambo kama haya, kwa sababu kuna mengi ambayo yanahitajika pia.
So, unajua mimi nimetembea sana kwa Kenya na Nairobi, nimetembea Malindi na pia nimetembea hii dunia. Paka nimefanya kazi kidogo kwa Ulaya, nimesoma Ulaya pia, lakini pia nimesoma hapo. Na nimetengeneza msaada kwa Malindi, nimetengeneza msaada Mathare na Kibra, na nimeongea na watu wengi kwa hii nchi.
Aha.
Sisi msaada yangu tumetengeneza suluhu za hizo shida mingi kwa wananchi. Na lini na keti na wananchi na ndugu zangu, tunaongea na hizo shida, tunaongea pia na hizo suluhu. Na sisi vijana tumechoka sana na serikali kwa sababu ni kama wanawacha sisi mpaka sisi wamekuwa mzee, alafu wanasaidia. Sasa mimi nataka kutengeneza hizo suluhu gani itasaidia vijana kupata kazi, alafu hizo kazi zote ya teknolojia wanasaidia hii wazee, kwa sababu kama unaona wazee mingi kwa Nairobi ama kwa Kenya ni vijana wamefundisha namna gani kutuma kitu kama WhatsApp. Na pia ni hizo suluhu mingi mi nataka kufundisha vijana kwa Nairobi namna gani kutengeneza, alafu wanafundisha wazee. Sasa mimi nimeona kubadilisha maisha ya vijana na pia ya wazee, suluhu ni ya kufanya kazi pamoja na vijana. Na mimi nimeona kusaidia watu kwa Nairobi hawezi kuwa gumu sana, lakini kama sisi wanakaa pamoja, vijana na wazee, tukiwa pamoja na tuleta hizo suluhu ya teknolojia ya kisasa, sisi tutabadilisha nchi. Sasa mimi niko na kampuni ya teknolojia na mimi najua namna gani tukuleta hizo suluhu.
Aha. Aha, nam shukran sana. Njoroge, labda wewe sasa unaona na kwamba umeona ni wakati ujiingize katika uchaguzi au tuseme siasa hizi za udiwani kule kaunti ya Kiambu. Nini kimekusukuma katika nafasi hiyo? Na hasa tunajua vijana wengi wanataabika, wana changamoto tele sana katika nafasi hizo.
Na ya kwanza nianze kwa kushukuru kwa mwito wenyu kutukaribisha katika studio hii na pia niwapongeze wanaotizama. Ningesema iliyonivutia ni kuwa nimeona kwa wakati mwingi au kipindi kirefu nimekuwa nikigoja nione suluhu zikifanywa na wale wazee ambaye tumewapa heshima sana, lakini wanaenda wanasahau swala la vijana, lakini wakati wanaingia kule kutafuta zile nafasi wanatuhadaa sisi vijana, eti mkitupa fursa hii Tunaenda kuwatekelezea suluhu, lakini imekuwa tuwagoja, ikakuwa ni kizungumkuti.
Aha. Mhm. Mhm.
Hii kitendawili sasa mimi nikaamua wacha nikitegue mimi mwenyewe.
Mhm.
Basi ndo nikajitwika katika kinyang'anyiro cha Karura, na Karura haiko katika mji wa Kiambu, iko mji wa Nairobi, eneo la Westlands.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Sasa yapo masaibu ambao yalitukumba miaka mingi, lakini kwa zile ahadi za urongo mi nikasema wacha nione vile nitakabiliana nazo, na nikauliza wenzangu vijana pia hata akina mama na wazee kwa jumla, wakaniambia basi go ahead, nenda wewe tekeleza.
Mhm. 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 Mhm.
Na mimi niko na imani na natambua kana kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia mimi nitatatua zile shida. Manake
Labda tukiguzia baadhi ya matatizo haya ni kama yapi ambayo labda uliangalia ukaona hawa wazee ama hao ambao walikuwa hawajaweza kuangazia hadi kufikia sasa?
kama mimi nilipokuwa nasoma nilichagua kwanza niingie katika industry ya masoko.
Mhm. Mhm. Aha.
Niko katika soko moja ambapo iko na umaarufu sana katika mji wa Nairobi.
Mhm. Mhm.
Hii ni soko ambao imewakaribisha sana wageni kutoka pembe zote za ulimwengu.
Mhm.
Inaitwa City Park Market.
Mhm.
Na wakati nilienda nikajiunga nao, ilikuwa iko katika hali mbovu.
Mhm.
Na tukachagua gavana wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Evans Kidero.
Mhm.
Tukaweka imani yetu kwake tukiwa na matumaini makubwa sana.
Mhm.
Lakini soko ilisalia kuwa vile vile, taka kuzoa taka imekuwa ni kitu ambacho kinaniudhi sana mimi, manake hatuwezi kuwa tunawagoja wageni wetu wametoka Ulaya waje wafanye shopping zao pale au wakuje sokoni kununua bidhaa, alafu ile kitu inawakaribisha, kuliko tuwe na vijana ambao wanapiga ngoma pale wakisema njoo karibu sokoni, wanakaribishwa na harufu mbaya na wageni wengine wanaitwa inzi.
Mhm. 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 Aha. Uvundo. Mhm. Mhm.
Ikanikera sana, na pesa ipo, serikali ya Kenya inatoa kila financial year
Mhm. Mhm.
wanatoa pesa kiasi fulani ya kazi hiyo, haijafanyika.
Mhm.
Hiyo ni moja.
Mhm.
Ya pili, swala la vijana. Vijana ndo tunajua ni nguzo na ni nguvu ya nchi yoyote katika ulimwengu huu chini ya jua ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini wale wazee wakipata zile nyadhifa wanatuchenga, vijana wanasilia pale pale kijiweni.
Mhm.
Mimi nikaona yale matatizo, na mimi sina mengi, nataka tu nihakikishe matatizo matatu nimetatua kabisa, ili hata nikiwa na azimio la kuwania kiti kingine ambacho kiko juu kuliko hiki kia diwani, basi nitakuwa na kipindi rahisi sana, maanake watakuwa wameona utendakazi wangu.
Mhm. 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 Mhm.
So matatizo yapo, soko zina operate kwa njia mbaya sana, na utaona tu magavana wanakuja kwenye runinga wanapatiana hadithi, lakini si vile kunavyo endelea pale ground.
Mhm.
Kwa mfano soko ya City Park haikosi kuwa inatoa kiasi cha pesa kama tuseme 32 milioni kwa kila mwezi, lakini ukiangalia hiyo pesa haifiki katika county offices.
Mhm.
Ni kama wanafanya nini? Wanazitorosha vichochoroni. Manake nikipiga hesabu yangu, hata kama sikusomea hesabu ya uchumi, hii somo la uchumi economics, unaangalia tu kwa macho na unapiga tu ile ya kienyeji kienyeji ile tumefundishwa, unaona haingiani.
Mhm. Mhm.
Yale mapato yanatolewa na wale traders, wachuuzi wa soko, hayalingani na ile kazi ama hayaambatani na ile kazi inayofanywa.
Mhm.
Mimi nitarajia kuona kitu cha kwanza, soko kwa mfano ile soko napeana nao ni mahali nipo. Soko la City Park lafaa liwe limewekwa ua, lafaa liwe liliwekwa cabros kitambo, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi serikali kuu ilichukua majukumu kupitia NMS na imeweza kutekeleza mambo ambao mji wa Nairobi ulilemewa. Na tukachagua viongozi akiwepo ni MCA diwani wa Karura akashindwa, tukachagua tena akashindwa.
Mhm.
Hiyo ndio imenikera sana, manake hawa jamaa walitupumbaza kwa uongo, na nikaona ile kitu niliwatuma waende wa push wasukume ili iwe imetekelezwa,
Mhm. Mhm. Naam, shukran. Aha.
hawajatimiza.
Naam, shukran sana Njoroge. Naona umezungumzia sana ajira kwa vijana, lakini kumbuka kwamba pia swala hili ni swala ambalo limezungumziwa sana. Kumbuka pia vijana kwa sasa wengi hawajajitokeza. Ukiangalia takwimu ambazo zilitolewa hivi majuzi, vijana wengi hawajajiandikisha kupiga kura. Wewe tayari unatarajia vijana wa kupiga kura. Tukikuja tu kwako labda Haman, ukiangalia swala la ajira, ulikuwa umesema kwamba wewe ni yule ambaye utajitokeza, una kampuni ambayo itawasaidia vijana haswa hapa Nairobi. Una uwezo?
Kusaidia vijana, mimi niko na suluhu mingi ya vijana kwa sababu pia mimi Nimefanya kazi mingi, lakini nimesoma hizo vitu zote kama online.
Mhm. Mhm. Aha.
Mimi nimepata degree yangu Strathmore University. Baadaye hii nimesoma engineering, nimesoma web development, AI development, graphic designing. Lakini hizo courses zote nimefanya online. Lakini sahii mi najua kufanya hii kila kazi. Sasa mimi natengeneza project kwa Nairobi. Hii project naita Pata Kazi.
Aha.
Hii project ni kama database. Kama kijana anatafuta kazi, utaweka jina yako kwa hii database. Utaweka jina yako, phone number yako, unakaa wapi na umesoma nini. Hii database ni poa sana kwa sababu unasaidia vijana wengi. Unasaidia vijana gani amewacha shule kwa high school. Unasaidia vijana gani ako na degree lakini haina kazi. Unasaidia vijana gani amefanya kazi lakini sasa natafuta kitu zingine. Sasa kama hizo information zote anakuwa kwa database. Kama biashara mpya amefunga kwa Nairobi na anatafuta vijana, na link hizo majina na hizo biashara.
Lakini unaona wakati huu ni kwamba wengi wanalalamika kwamba kazi hizo hazipo. Sasa utaweka pale kwa database, labda vijana hao wamejiandikisha pale, lakini kazi hizo hazionekani.
Lakini unajua nachukua wakati mingi kubadilisha hii fikiria ya watu. Sasa nimeona kwa Nairobi pia ni ngumu kidogo, lakini watu wameanza kubadilisha fikiria. Umeona watu wengi sasa wameanza kusoma pia online. Lini COVID amekuwa kwa Nairobi, umeona hizo shule zote wamekuwa online, watu wanafanya kazi pia online. Sasa mi nataka kunipa, unajua kama wewe ni kama carpenter, unatengeneza meza lakini unauza meza yako kwa Nairobi peke yake. Lakini kama wewe ni vijana nafundisha wewe kutengeneza kama website, unauza hii website mpaka mtu kwa Germany. Sasa tunafungua hii soko mpaka hii dunia zote. Sasa mimi nataka kufundisha vijana wote kwa Nairobi namna gani tufanye hii vitu, alafu wana connect.
Kwa hivyo mpango huu wako utakuwa ni kwamba unaangazia kijana, itakuwa ni ya bure bila malipo ama inakuwaje? Kwa sababu kijana pale atajiuliza, sawa, mimi nataka kujihusisha, lakini nitalazimika kutoa hela.
So mimi nimeongea na vijana wengi kwa Nairobi na watu wote wameshangaa nini nimesema hii elimu zote ni bure. Kwa sababu pia mimi ni mwalimu, najua namna gani kufundisha watu na IT. Sasa nimeambia hizo vijana kusoma takuwa bora. Sisi tutatengeneza hizo digital centers kwa Nairobi.
Aha.
Utaenda huko utasoma. Kama uko na smartphone, kama uko na computer, fungua computer yako tu na fanya course online. Pia hizo test zote wanakuwa online na ana mark instant. Hivi pia mimi niko na suluhu ya elimu, tutaongea baadaye, lakini hii mambo ya kazi nimesaidia vijana kujua kufanya kazi. Hii elimu ni bure, alafu tuna connect hii vijana baadaye ya hii course na kazi. Na hii kazi ni ya dunia zote.
Aha, naam, shukran sana mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tunaangazia masuala ya vijana hasa wakati huu wa siasa, vijana na uongozi, na tukirejea tutakuwa tunaangazia labda changamoto ambazo wanakabiliana nazo wanapokuwa pale uwanjani, wanapouza sera zao, wanapotafuta nafasi hiyo. Kumbuka uchaguzi ni tarehe 9 Agosti mwaka huu. Tunaenda mapumzikoni na rejea, usiende mbali.
How sure are you that baby is yours? I've thought you're a bit smarter than that.
Shall soon find out who's smarter than who.
Your father is very handsome. And very taken. Since when has a man like that been satisfied with one woman?
Download the M-Pesa app today to access M-Pesa Global Pay, a virtual Visa card that enables you to make global payments directly from your M-Pesa wallet. The world is yours.
Kenya National Blood Transfusion under the Ministry of Health invites you for the Damu Kenya Conference on 28th to 30th June 2022 at the Windsor Hotel and Country Club under the theme Transforming Blood Transfusion and Transplant Services for Improved Health Outcomes in Kenya and the region.
You know, I also miss my father.
You were still so small when he left you. How come you miss him?
Some people fight for their dreams.
Remember, you're going to have to finish your studies so you can find a good job.
Be a doctor.
Too costly.
Or a lawyer.
It will take too long.
The heart never gives up. Forever my love.
Forever My Love in association with Blue Band.
The joy, laughter, and friendship moms bring to the family are irreplaceable because at the end of the day, nothing feels as good as a mother's love. Blue Band tastes like mama's love.
Over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV sasa. Kuna mengi ambayo tumekuandalia, ila kwa sasa mtazamaji, ningependa tuache mdahalo kidogo na tuelekee kule katika kaunti ya Nakuru ambapo sasa tunaungana na mwenzangu ambaye ni Ruth Sarmwe kuhusiana na hali ya usalama katika kaunti ya Nakuru. Kuna taarifa kwamba mbunge wa Nakuru Town East ambaye ni David Gikaria amekamatwa na maafisa wa DCI kuhusiana na utovu wa usalama katika kaunti ya Nakuru. Ruth, hebu tufahamishe kuhusiana na tetesi hizi pamoja na mkutano wa wakuu usalama katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Naam, Nick, naungana nawe katika makao makuu ya DCI mjini Nakuru ambapo mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria na yule wa Nakuru Magharibi Samuel Arama wamewasili hapa baada ya kuitwa na maafisa wa DCI kueleza jinsi ambavyo wanahusika na kundi haramu la Confirm ambalo limekuwa likihangaisha wakazi katika eneo hili la Nakuru. Kumbuka kwamba hapo awali tumeshuhudia mauaji katika eneo la Mawanga katika eneo bunge la Bahati ambapo wanawake 6 waliuawa katika muda wa miezi 6, watano wakiuawa chini ya mwezi mmoja. Hapo katika mkutano ulioongozwa na wakazi wa eneo hilo Jumapili iliyopita, wakazi pamoja na viongozi wa kiusalama pamoja na wale wa kisiasa, wakazi walilaumu baadhi ya wanasiasa kufadhili vikundi haramu haswa lile la Confirm ambalo limekuwa likiibia wakazi na pengine kuhusika na mauaji ambayo yameshuhudiwa mara kwa mara. Kwa hivyo viongozi hao kumbuka kwamba wamekuwa hapa tangu saa 1 asubuhi na bado wanaendelea kuhojiwa ili waweze kueleza kwa kina jinsi ambavyo wanahusika na kumbuka ile mauaji ambayo ilishuhudiwa katika eneo la Mawanga. Hapo jana tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hilo ambao walipoteza wana wao na bado wana machungu. Kumbuka kwamba polisi pia walieleza kwamba tayari wamekamata watu 27 ambao wanadaiwa kuhusika na kundi hili haramu la Confirm, na tuna subiri kufahamu iwapo watafikishwa mahakamani na iwapo watafunguliwa mashtaka na tujue ni vipi kutaendelea. Vile vile hii leo viongozi wa usalama wakiongozwa na mshirikishi wa bonde la Ufa Mohamed Maalim anafanya mkutano na viongozi wa usalama na anatarajiwa kutujuza zaidi kuungana na usalama ambao umeshuhudiwa katika eneo hili. Nafahamishwa kwamba viongozi hawa wameweza kutoka, na iwapo mtatu jinsi ambavyo mnaweza kuangalia ni mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama anaweza kuzungumza na wenzangu iwapo tunaweza kukaribia pale tusikize yale ambayo wanasema. Nick, utaturuhusu tuweze kuenda kusikiza pale na tutakujuza zaidi yale ambayo yanaendelea.
Naam, asante sana Ruth Sarmwe kwa hiyo taarifa, na kama alivyotaja pale ni kwamba wakuu usalama katika kaunti ya Nakuru hapo baadaye watakuwa wanatoa taarifa, na bila shaka tutakuwa tunawasikiza wanasemaje kuhusiana na hali hii ya usalama katika kaunti ya Nakuru na hasa eneo hili la bonde la Ufa kwa ujumla. Lakini mtazamaji, katika mdahalo wetu wa siku ya leo kwenye sehemu ya debe la vijana tunauliza, je, ni sababu zipi zitakufanya umpigie kijana kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9? Naam, bila shaka kuna maoni tu ya wananchi. Nyachuzi anasema hakuna mzee ambaye amewahi kuonesha hekima ya uzee akiwa mamlakani, hivyo basi ndio sababu yake kwamba hatapigia kijana katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mwingine Petro Oyera anasema kwa sababu vijana ndio viongozi wa leo. Naam, anasema kwamba vijana sio viongozi wa kesho. Hebu kwa sasa nikuregeshe kwa mwenzangu Nuru Abdulaziz ambaye anaendeleza mazungumzo kuhusiana na debe la vijana na wageni wetu watatu kwa siku ya leo. Nuru.
Shukran sana Nick. Namkaribisha mgeni wangu wa tatu ambaye ni Munialo Rina, mgombea ubunge Kiambu mjini. Naam, karibu sana. Tukiendelea tu, labda nirudi kwako Njoroge. Tulikuwa tunazungumzia swala la vijana ambao kwa sasa tunaona kwamba takwimu inasema wengi hawajajiandikisha kupiga kura, na vijana hawa ndio mnaotegemea kwamba atakuwa labda na kusukuma wakati huo wa uchaguzi, atakupigia kura, inakuwaje?
Ningesema kwanza kabisa nianze kwa kusema kuna vitu zingine huwa ni propaganda ya hali ya juu na nyingine zinakuwa propaganda za hali ya chini. Ukiangalia leo hii tunaambiwa na IEBC au shirika ambalo hufanyisha uchaguzi humu nchini, takwimu za kipindi kilichopita ilikuwa ni 19 million something, saa hii ni 22 million something. Nikipiga hesabu yangu kidogo, kuna ongezeko la kura milioni 3 karibu milioni 4.
Unaona kuna ongezeko lakini kuna nafasi hii ambapo wazee ndio wengi kwa sasa wanaopiga kura.
Mimi ningekuuliza tu swali moja tu. Ikiwa wazee ni wengi na vijana wamemaliza saa hii form 4, wengine wametoka universities, hawakuwa wamechukua kura, walikuwa na kitambulisho lakini hawakuwa na kura. Tumewahamasisha sisi wenyewe, wameingia, wamekata kura, wako tayari, manake ile kura ndio silaha yake. Na tumeapa tukasema lazima tutoe hamasisho kwao, shika kura ili ukitaka mabadiliko hiyo ndio itakuwezesha. Na wameshika ile kura ambayo imeongezeka, usije ukalagaiwa na mtu eti ni wazee. Hamna wazee walikata kitambo, hao ni vijana wameongezeka. Ni ile tu, na ni venye hatuwezi tukasema hapa, tunajua hii ni nchi yetu, tunaijua, hatujatoka Rwanda, sisi ni wazaliwa, tunaielewa vizuri. Ikija ni wakati au mfumo wa kupiga kura tubadilishe hii serikali tuweke ingine, propaganda zinakuja mingi. Sasa hiyo ni hadi moja labda ya kupigia debe mrengo mwingine kupumbaza wa Kenya, lakini tunawaambia wakuwe wapole. Safari ilianza na sisi tuko na ile inafaa tuwe nayo, na tumeongelesha wale vijana wetu wana kura, tuende kwa debe tarehe 9 tugaragazane kwa uwanja wa kisiasa, waone kati ya vijana na wazee ni kina nani ndio kusema. Hapo ndio point iko, vijana wako na nguvu na wana kura mingi.
Kwa hivyo saa hizi unapotafuta kura wewe unaangalia vijana sana pale unapoenda kuomba kura zako.
Lazima muangalie kijana, manake tunasema lazima umpe tumaini ya kuishi. Wazee wamelemewa kutupa tumaini la kuishi. Mpaka unaona mimi mwenyewe nimetumwa kama ambassador au balozi wa vijana Kenya nzima, na ndo nimekuja na gwanda langu kuonyesha vijana si mchezo, tunaondoka kijiweni. Mimi sijakuja hapa nikiwa smart, nimetoka kwa ground. Hivi niko hapa nimwakilisha milioni 17 vijana ambao wako katika hii nchi.
Ambao wengi hawatapiga kura kulingana na IEBC, sio?
Kulingana na lakini kulingana na sisi pale kwa ground, sisi tumejihami na ndo tunapongeza sana.
Mnajiamini.
Tumejiamini na tunajihami kabisa kwa kura. Si kitu kingine. Marumbano tu ni ya vitu viwili: kuangusha wazee na kuweka vijana katika hizi. Na nina furaha sana, hata mwenzangu ni kijana na ameania kiti cha ugavana. Namwambia pongezi na tuko pamoja katika hii safari na tutawaonyesha kivumbi kwa debe.
Naam, shukran. Aha, shukran sana Rina, karibu sana. Labda wewe uliamuaje kuingia katika siasa?
Asante.
Ndo mara yako ya kwanza?
Asante sana. Kwa majina naitwa Munialo, Munialo Rina. Wengi wananijua kama Madam Hustler.
Aha.
Aha, watu wengi wananiita kama Munialo mwenyewe.
Aha, ndio rais wa vijana pale Kenya Kwanza pia.
Ndio, mimi ndio rais wa vijana pale Kenya Kwanza.
Aha.
And kwa wakati huu sio mara yangu ya kwanza kuingia kwa siasa.
Aha.
2017 nilivie katika kuwania kiti cha MCA Kiambu Township.
Aha. Aha.
Yes. Na wakati huu nimerudi tena kwa uwanja because vijana Wakazi wa Kiambu waliniambia tunakuhitaji.
Wamekutambua.
Tunakuhitaji na usikufe moyo, tutakupea kura. So ndo wakati huu, yes, wakati huu nimerudi na ninawania kiti cha ubunge Kiambu Town.
Kwa hivyo una imani. Labda unatarajia kufanya nini tofauti?
Kile ambacho natarajia kufanya tofauti, tukiangalia sehemu yetu ya Kiambu, Kiambu tumekuwa na shida zaidi. Vijana wengi wako idle. Kuna a high rate of unemployment, na mimi kuwa mmoja wa vijana najua uzito wa vijana kukosa ajira, uzito wa vijana kukosa tumaini kwa maisha, kwa sababu mimi kama Munialo, I run my own business na pia kuna vijana wale ambao nimeajiri. So kwa sehemu yetu ya Kiambu County unakuta wale vijana ambao hawana ajira ni uzito kwa taifa, ni uzito kwa jamii, kwa sababu these are young men ambao wanaanza familia yao and they need to be stable. Yes. So kwa manifesto yangu nimeweka vijana kipaumbele na nimeweka vijana kama manifesto ya kwanza kushughulikia mambo ya vijana.
Kwa hivyo tukiangazia kule, ni tatizo kuu ni kuhusiana na ajira. Hakuna tatizo lingine ambalo labda unafaa kuangazia pia?
Niko na angazio tatu. Angazio la pili sana sana ni unakuta sehemu yetu ya Kiambu tuko na shida ya social life because vijana wengi sana wako in drug abuse. Wengi zaidi. Kiambu ndio inaongoza katika nchi ya Kenya kwa all the counties kuwa na shida ya social life among the youth. So vijana wengi Kiambu wako indulged in drug abuse and alcoholism.
Naam, shukran sana. Naelezwa kwamba mwenzangu Mwasame yuko tu tayari sasa kutupa maelezo zaidi au kuzungumza na vijana kule, kutueleza zaidi. Yuko kaunti ya Bungoma kutueleza zaidi kuhusiana na suala hili la vijana kujiingiza katika siasa. Mwasame.
Asante. Asante sana Nuru, tuko hapa katika Kakamega. Nitaenda moja kwa moja kwa vijana wajieleze kwa nini. Nina mmoja hapa anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mumias Mashariki, anapania kumrithi aliyekuwa kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Benjamin Washiali, anaitwa PK Salasya. Kwa ufupi, PK, mbona wewe katika umri wako ukajitosa katika ulingo wa kisiasa?
Kwanza mimi nilikuwa katika student leader katika chuo kikuu cha Egerton, na hapo nilipata ule msukumo na pia kuona wale viongozi ambao walikuwa mbele yetu, ambao nilikuwa naona sera zao hazikuwa zinaambatana na mwananchi wa kawaida, na pia hawakuwa wanaambia wananchi ukweli, hasa sana katika mambo yetu ya Mumias Sugar hapa, nikaona wanadanganya, nikasema mimi tu peke yangu, sauti tu yangu peke yake ndio inaweza saidia wale wananchi kuwakomboa na tukaweza kurudisha hiyo kampuni ikaanza kufanya kazi. Sasa hapo ndio ilipatia hiyo motisha kusimama hiyo kiti, na sasa hata saa hizi nashukuru mbunge ambaye yuko ambaye anaitwa Benjamin Washiali kwa kuniachia hiyo kiti, kwa sababu amekuwa pale kwa miaka mingi, miaka 15. Akasema sasa mara hii amechoka, hii kiti nataka tu kijana tu mwenye ako na nguvu ambaye anaweza irun. So mimi nashukuru sana hapo mahali.
Siasa inahitaji pesa nyingi sana kufanya kampeni, wewe unaamudu namna gani?
Kwanza kabisa hiyo dhana ipo, lakini kwa kusema ukweli hiyo dhana haiko in the reality, kwa sababu siasa kwa miaka 4 ambayo nimetembea na wananchi wangu wa Mumias East constituency, nilikuwa nawaambia sina pesa, hawahitaji hata pesa. Wewe ni kuambia ukweli. Unajua wanasiasa wanaogopa kuambia mwananchi atako broke, ana pesa. Sasa mimi nawaambia ukweli, kama iko wanakula, kama haiko. Lakini kitu muhimu sana ambayo mwananchi anataka kusikia ile maneno ambayo uko nayo, na mwananchi pia anaelewa, kwa sababu yeye pia ni binadamu. Sasa mimi sioni kama kuna challenge yoyote ati ya pesa, kwa sababu unaona kama uko na manifesto mzuri na unapenda watu wako na uko na nia, nafikiria vijana tunaweza enda mbele.
Asante sana. Nimeona mbona umefunga mkono, kulikoni?
Kwanza hii mkono tulikuwa na vita hasa sana hii maneno ambayo unasikia, hii maneno ya Azimio, kwa sababu mimi niko katika chama cha DAP Ambayo nimesimama kiti cha ubunge kule Mumias. But hapa pia tuko katika na wabunge ambao wako na ODM. Sasa sisi tulikuwa tunafikiria tutafanyia kampeni zetu pamoja, tukikampenia gavana ambayo tunajua pale kama kwa ODM tumewaambia tuna support gavana wao ODM. Hapa kwetu watuachie hapa chini na tafutie Mheshimiwa Raila kura huko juu. Lakini hapa sasa gavana wa Kakamega naye anajaribu kuleta kuforce wale unpopular candidate ambao watu hawataki. Sasa hii ikaleta mambo mengi, vita mingi sana, lakini nashukuru wananchi wangu wa Mumias kusimama na mimi. Lakini kwa upande wa uongozi wa vijana, mimi naona tuko na kijana ambaye anatembea katika dunia mzima, the youngest pilot ambaye alianza katika miaka 15. So kama yeye anaweza anza kuendesha ndege kwa miaka 15, hata kwa uongozi pia tunaweza ona vijana pia wanaweza patiwa nafasi. Alafu pia tuko na vile uongozi walikuwa kina Masinde Muliro hawako, wale viongozi kama Martin Shikuku hawako. Sasa lazima tuanze kuwa na viongozi ambao wangali wachanga, ili wakuwe prepared, wakuwe na waanze kuwa nurtured. Sasa mimi nafikiria viongozi tukiwa na pia the larger population ambayo tuko katika Kenya mzima ni ya the young generation, na ukiangalia wale viongozi ambao wako pale juu hawazingatii yale maoni ama kuangalia maisha ya kupanga vijana. Vijana wengi hawana kazi. Sasa sisi vijana tunataka tuamke, tukuwe na mwamko mpya ili tukaweze kuongea mambo ya vijana. Tumeona wamepitisha katika sheria mambo ya 30% tenders kwenda kwa vijana, bali hii imekuwa tu kama policy na haijakuwa kama sheria. Ndio unaona ya kwamba vijana lazima tuende pale tukue ikuwe sheria, ndio sasa vijana wakuwe na nguvu.
Asante sana PK Salasya, huyu ni mwaniaji wa ubunge katika eneo bunge la Mumias Mashariki, na kutakia kila la heri katika safari yako ya siasa. Kutoka Kakamega, mimi Zakias Mwasame, kwako Nuru pale studio.
Naam, shukran sana Zakias. Na mtazamaji, tunaendelea kuangazia swala la vijana siasani. Naam, Haman, tulikuwa tunaangazia swala la changamoto labda ambazo mnakuwa mkipitia pale uwanjani, pale mnapopeleka, mnapouza sera zenu. Labda changamoto zipi hadi kufikia sasa umepitia? Nakumbuka pia kuna wawaniaji wakubwa wa ugavana kaunti hii ya Nairobi. Hauna wasiwasi?
Nimeona kuingia kiti kwa Kenya si rahisi sana. Kama ni kiti ya governor, ama ni kiti ya MP ama kiti ya MCA. So zote hakuna changamoto. Changamoto yangu amekuwa nimeona kama Igathe na Sakaja wanapita hizo candidates zingine kwa sababu wako na chama na nguvu sana. Wako na chama na pesa sana. Sasa unaona Sakaja na Igathe ako na billboards sijui ngapi.
Ulikuwa na nafasi ya kuingia chama unachokitaka, sio?
Niko na, yeah, kwa sababu mimi nimeingia Safina. Safina pia ameanza kukua chama na nguvu sana. Kwa sababu Safina wanasema tubadilishe hii serikali zote. Kwa sababu mimi najua wananchi wengi wamechoka na serikali. Sasa mimi nimeingia Safina kwa sababu mi napenda hii mambo ya kubadilisha serikali. Sisi wanasema tufagia wote kwa sababu wananchi wamechoka. Changamoto yangu ni kama wewe ni mpya kwa siasa, si rahisi kupita hizo wengine. Lakini nimeona watu wengi wanapenda mimi kwa sababu mimi si mtu ya kelele. Mimi si mtu naenda kwa rally wana dance huko.
Lakini unaona Wakenya wengi wanataka kukuona. Mimi nataka pale nikujue wewe, nataka kuwa gavana wangu, nataka nifurahie, nikusikize, hata kama utasema pale juu ya gari na mimi nisikie raha, nikujue vizuri. Unatumia njia gani watu kukufahamu? Kwa sababu najua labda sijaona mahali picha yako labda kama hao wengine.
Okay. Yeah. Okay. Unajua mi nataka kufanya hivi kwa sababu kama mi naingia siasa mapema sana inachukua pesa mingi.
Aha.
Na lakini mi ni vijana. Vijana kwa hii nchi haina pesa kwa sababu ni ngumu, si ndio?
Aha.
Na mi nataka kuingia siasa sahi, karibu ya election date, karibu ya August. Alafu nitakuwa fresh kwa akili ya watu, ya fikiria ya watu.
Aha.
Kama naanza mapema sana, watu tasahau.
Aha.
Alafu mi nataka kusema hivi. Kwa Kenya, hii mambo ya kufundisha gari kwa Nairobi, kwa Kiambu na Kuweka mziki, lakini watu hawezi ongea juu ya sera, hawezi ongea ya suluhu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi bado sijaelewa kwa nini hii watu wanapata kura mingi, lakini hawezi ongea namna gani atasaidia wananchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi na focus tu na suluhu.
Mhm.
Mi na onyesha vijana nitasaidia hivi, nitasaidia na elimu ya bure, nitasaidia na ajira, nitasaidia na afya ya bure, kwa sababu tuko na hizo suluhu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa Kenya sisi tunataka kiongozi gani tasaidia watu na kitu mpya.
Mhm.
Kama sisi nakaa nafikiria na zamani, sisi tabaki wapi?
Mhm.
Zamani. Sasa mi nataka tubadilisha hivi.
Aha. Aha. Na Njoroge, labda wewe kuna changamoto ambazo umepitia ukifanya siasa zako kila mahali, ukiuza sera zako.
Naam.
Mhm.
Bila shaka changamoto zipo chungu nzima.
Mhm. Ehe, tunataka kusikia.
Kulia, kushoto, katikati, chungu nzima.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ni kujipa tu nguvu na kujituma.
Mhm. Mhm.
Maanake usipojituma muda unayoyoma.
Mhm.
Na ningesema wakati tunaenda campaign inatakiwa unakuwa na strategy ambaye ndio itakuwezesha.
Mhm. Aha.
Na tutishwi na hizi magari makubwa ati ma V8 nini. Mimi naambia hadi vijana na wakaaji wa Karura wale, tusiangalie sana umati ambao unakuja pale, tuangalie umuhimu wa huyo kiongozi ambaye anaguzia masuala nyeti ambayo inatuhusu sisi kama wananchi, kama Wakenya, kama wakaaji wa eneo langu la Karura.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndo mimi niko na ideology moja ambayo inaitagwa ni usawa kwa wote.
Mhm.
Na usawa kwa wote haufikii watu ukiwa na V8. Lazima wajue ukiwa na V8 na yule anaenda mguu namba 11, tunaita hivyo kwa kinjia ya ujana, namba 11 kukanyaga mguu.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati unatama kuendo unajuaga kidole cha mwisho hufinywa na hakimei kucha.
Mhm. Mhm.
Lakini ambaye ako na V8 pale hajui mambo kama hayo.
Mkenya lakini kawaida akiona hiyo V8 anajua kuna hela, atafuata V8 pale, aimbe, ya dance, afanye kila kitu ndo apate hela.
Na ndo tunasema kama usawa kwa wote party, sugua akili, ondoa ujinga, leta usawa kwa wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndo hapo mimi niko vizuri sana.
Na vijana wanachukua swala hilo muhimu sana. Mhm.
Ukinipata na Gwanda hili, si nimekueleza mimi nimetoka mle sasa kwenye ground.
Mhm. Sasa wewe unaenda katika kila nyumba ukizungumza nao.
Vijana wamepongeza. Sasa tunaenda kitu inaitagwa door to door, alafu kidogo ukiupata mapeni kidogo ndo unachapa ile kidogo advanced kidogo, wanasikia wamechangamka.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini lazima uende wakute mahali wapo. Kwa mfano, ikiwa ni soko, lazima uende hata uketi hapo msafishe viazi na wale akina mama wa soko, vijana ukae pale, uwapatie tumaini, waambie mimi nimekuja na tofauti na maono mengine.
Mhm. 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 Aha.
Manake mimi inaniuma sana nikiona kijana anakaa miaka 10, miaka 15 ako kijiweni, na tuache kudanganyana.
Mhm. Mhm.
Kazi zipo, lakini watu ni wazembe na wametake advantage, wakiona huu mtu hana hope, lazima amdanganye.
Mhm.
Sasa hii tunawaambia fumbuka macho, sugua akili, kuwa mjanja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kazi zipo, si lazima tungoje serikali wazee wakifariki wako kwenye runinga au magazeti ati ndo ajira imepatikana.
Kwa hivyo wewe kufikia sasa wewe hauna changamoto yoyote, ila tu bora wewe ufike, utembee, uwasiliane na wale, hakuna changamoto ambazo umekabiliana nazo.
Mimi nikiingia pale, Mwenyezi Mungu amenitunuku na nguvu na miguu ya kutembea, nifikie pale.
Mhm.
Ni ujumbe tu ingie kwa akili ya mtu, tumekuja kubadilisha.
Mhm. Mhm.
Mambo mengine hiyo tunaita hizo ni vituko na sarakasi. Eti kuja na mbogi, ati jamaa wana dance kwenye track.
Mhm.
Hapana, hiyo time mbogi.
Hebu tueleze Mbogi ni nini kwanza, kwa sababu wengine hatuelewi.
Sasa tusema ile mbogi ni wakati tunakuja na ile trailer lori limewekwa mziki, hata ile sera ambao unataka kuaddress ifikie watu wanachotwa kwanza fikra na ile mziki.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hiyo ni confusion, ni kuchanganisha watu akili ili usije ukakumbushwa, Muheshwi ulituahidi hii, mbona hukutekeleza?
Mhm.
Yeye hakutaja, aliwaletea mziki ikawa na fikra akawadanganya.
Mhm. Naam, shukran sana. Tukimalizia malizia tu Rina, labda wewe kama rais wa vijana pale Kenya Kwanza, mabinti wamejiingiza katika siasa na labda unapitia changamoto zipi? Hatuna muda hivyo. Mhm.
Aha. Naweza sema kwa wakati huu kuna changamoto iko kwa siasa, na sitasema ati changamoto iko tu kwa siasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa maisha ya kila siku, kwa maisha ya mwanadamu lazima kuwe na changamoto.
Mhm. Mhm.
Kile ambacho mi huambia vijana ni prepare yourself.
Mhm.
Jitayarishe because changamoto huwa. Wakati niliwania kiti cha MCA 2017, wakati huo wakazi wa Kiambu, changamoto yangu ilikuwa zaidi ni walikuwa wakiniuliza, sasa wewe ni Mluya na unawania kiti, Huku kwetu Kiambu.
Mhm. Kikuyuni.
Lakini kwa saa hizi unakuta hiyo sio changamoto tena because wakazi wa Kiambu tayari wamezoea na wamefika ile sehemu ya kukubali.
Wamekukubali.
Wamekubali, wakaona kuwa tunaweza ongozwa pia na mtu ambaye sio lazima awe wa kabila yetu, sio lazima awe wa kutoka kwa kijiji chetu ama dini, whatever.
Naam.
They reached a point wakaona tunaangalia mtu analeta manufaa gani katika sehemu yetu, katika watoto wetu, katika kijiji chetu.
Utendakazi wako labda. Aha.
That is what changamoto nilikuwa nayo zaidi 2017, lakini wakati huu nashukuru Mungu, wakazi wa Kiambu wanazidi kuniambia songa mbele na ni wewe, tuko na wewe.
Naam. Asante. Naam, asante sana Munialo Rina.
Nawania kiti cha ubunge katika chama cha ANC Kenya Kwanza.
Aya, asante sana Munialo Rina, mgombea ubunge Kiambu mjini. Harman Singh Grewal ambaye ni mgombea ugavana Nairobi, na James Njoroge Kahura mgombea udiwani wadi ya Karura. Shukran sana mtazamaji, tukutane upande mwingine wa studio kwa taarifa za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.